Bibi.
Bao.
Shikamoo bibi.
Maraba. Haya, unatoka wapi na mibegi begi?
Nimetoka hapo tusheni.
Afadhali.
Yaani bibi. Bora hata ulivyokuja.
Eh?
Nakwambia humu ndani mamangu anafanya kama kijakazi. Kazi zote za humu ndani unazozijua wewe umekuta ndani pasafi anafanya mamangu. Kula nakwambia anamtenga kale peke yake hadi chumbani kwake amemhamisha.
Jamani, sikiliza mjukuu wangu, yote hayo nayajua na nimefika. Ukubwa ni dawa. Wacha niende, nitarudi.
Kweli bibi?
Kweli.
Unampeleka wapi na mamangu?
Tunaenda naye, tunarudi naye.
Kweli bibi?
Kweli kabisa.
Haya.
Haya, asante.
Haya.
Flora? Wewe Flora?
Unasemaje?
Naomba unisaidie maji ya kunywa.
Mda ule wakati naongea nao umenikalia kimya. Mama yako alikuwa na babaja hapa anatukana, umekaa kimya kabisa kama haupo. Alafu sasa hivi unaniambia nikakuletee maji. Nakuletea maji kama nani? Sasa msubiri huyo mke wako kipenzi anaopendwa na mama yako akuletee maji.
Flora, umeanza lini tabia ya kuongea maneno ya kipumbavu mbele yangu?
Ungekuwa kidume mama yako wakati anaongea hapa ungekaa na kusimama na kunitetea kwamba mimi ni nani kwako. Sasa mimi wa kujibiwa, ila mama yako umemkalia kimya, hata kumjibu hujamjibu.
Kwa hiyo wewe Flora, sasa hivi umefikia level ya kujikompea na mama yangu, si ndio? Yaani kwamba mama yangu anapofanya kitu na wewe unataka ufanye hicho hicho anachonifanyia mimi. Kwamba hata anaponitandika kibao na wewe unataka unitandike kibao. Mama yangu anaponitusi na wewe unataka unitusi, si ndio?
Baba, kwa kukupiga kibao siwezi, ila kwa matusi tu.
Hepi, hebu njoo mara moja. Hepi, unatoka wapi muda huu?
Nilitoka kidogo na mama.
Najua kwamba ulitoka na mama. Ninachotaka kujua kwamba umetoka wapi na mama muda huu.
Kuna sehemu tulienda, sidhani kama ina umuhimu sana kwako wewe kujua.
Wewe kwako halina umuhimu, ila kwangu lina umuhimu mkubwa sana, na ndio maana nimekuuliza na ninahitaji kujua mlienda wapi na mama.
Okay. Tumeenda hospitali. Na mimi tangu natoka hapa tunaenda kule sikujua kama mama ananipeleka hospitali. Nimefika kule ananiambia mambo ya kupima. Mimi nimeona tu kama ananikumbusha machungu, kama niondoke. Umeridhika? Halo. Mama.
Uko wapi sasa?
Mimi nipo nyumbani.
Yaani wewe mimi nimekuja huku, tunaambia tukutane huku, afu wewe uko nyumbani.
Mama, sasa mimi nimeona hapo hospitalini nakuja kupima kitu ambacho tayari najua mimi ni mgonjwa. Sema kwa kuwa uko hospitalini naomba tu nisaidie kunichukulia dawa.
Hivi wewe una akili gani? Eh? Tumeambizana nini na unafanya nini? Ah, mpumbavu nini wewe?
Na wewe humu ndani majukumu yote nimekukabidhi wewe. Kwa hiyo sitaki ile ubeberu sijui wa kushindana nani nani, kila mmoja ajue mipaka yake, ajulikane nani mwanaume humu ndani na nani mwanamke. Umenielewa? Natoka mara moja.
Dada, huu mwaka ni wako. Mvua itakunyeshea, Najua litakuwa kia. We Happy, hapa nyumbani uliomba ruksa ya mwezi mmoja kujifikiria pa kwenda au kuharibu ndoa za watu?
Ukiwa na maana gani kusema hivyo?
Kilichokufanya wewe umpigie simu wewe unaomuita mama yako kipenzi aje kututukana hapa mimi na mume wangu kitu gani?
Hivi Flora, kwa mfano ingekuwa ni wewe umeolewa, alafu mimi nije nivamie nyumba yako, usingefanya kama nilichofanya mimi?
Ningekuachia. Kwani tung'ang'anie mwanaume mmoja wakati wanaume wapo wengi?
Sasa kama ulikuwa unalijua hilo, kwa nini usingeniachia mume wangu wakati mimi tayari niko shamwai na ndio mwanaume ambaye nilifunga naye ndoa na kuishi naye humu ndani?
Nitakuachiaje wakati ndio Mungu alionipangia? Kwanza wewe ushangai. Mimi na wewe, mimi ndo wa kwanza kupata mimba, afu ndo ukafata wewe. Sasa mimi natoka. Kile kihelehele chako cha kusema utatuletea magonjwa kiishie leo, kwa sababu wa kuleta magonjwa ameshajulikana. Sawa?
Unasemaje?
Oh. Unanikumbuka?
Moja ya vitu ambavyo siwezi kuvisahau maishani mwangu ni sura za kimalaya malaya kama hizo za kwako. Wewe si ndio juzi uliotusimamisha na kigari chako? Kwa hiyo juzi umemezana na Flora, leo umekuja na shida na mimi, si ndio?
Ah, sio vibaya. Na hata ukiwa ni wewe pia tukatoka ni vizuri zaidi. Ila kwa leo niko namhitaji Flora. Kama yupo naomba uniitie.
Ah. Yaani leo weekend umkute Flora nyumbani. Mwenzako yule ni mtu wa viwanja. Ulitakiwa umbuki mapema.
Ah, sawa. Ah, ila nilikuwa nampigia hapatikani kwa muda mrefu sana. Ah, kwa hiyo nilikuwa naomba namba zako. Kama nitampigia wakati mwingine akiwa hapatikani, basi nikupigie wewe.
Una wazimu wa kaka?
Hivi ni saizi.
Salama.
Kwani hao wengine wameenda wapi?
Unaulizia kuhusu nani?
Flora yuko wapi?
Aliniaga lakini sijajua alipokwenda.
Okay, sawa. Niko ndani.
James, nina mzigo wako.
Mzigo wangu? Kutoka kwa nani? Na uko wapi?
Wewe njoo uchukue.
Haya, uko wapi huo mzigo?
James, na kitu nataka nikwambie, lakini naogopa utanikasirikia.
Ni kitu gani unataka kuniambia?
Niahidi kwanza, nikikwambia hutokasirika.
Ya, sio kasirika.
James, hamna mzigo wowote wa kwako, ila mimi nilikuwa na shida na wewe. Tena ukiangalia humu ndani tuko wawili tu, Judy hayupo wala Flora hayupo, ina maana tumebaki mtu mbili tu.
Shemeji, leo nina mengi sana kuongea na wewe. Na hisi hapa ni mahali pazuri na utapapenda nadhani. Kwa naomba tungeenda kukaa pale ili tupate hata moja mbili tatu huku tukidiscuss mengi sana mimi na wewe.
Kwanza ile neno shemeji sitaki kulisikia hapa. Shemeji nyumbani. Halafu mimi nyumbani kule nakunywa na kula, sina shida kula wala kunywa. Kilichonileta hapa, kalipia gesti unipe changu.
Flora, mimi sihitaji chochote kwako. Mimi wewe sasa hivi ni shemeji yangu. Na light kama ningejua toka siku ile kama wewe ni shemeji yangu, nisingesubutu kufanya lile ambalo nimelifanya pale.
Wewe usije ukanipotezea muda wangu hapa. Sio, unanielewa? Alafu mimi sitaki kupotezewa muda kabisa. Nimeshakwambia kalipie gesti, nikupe unachokihitaji, unipe changu niondoke nyumbani. Unanichelewesha mimi.
Na light kama ningejua tokea siku ile kama wewe ni shemeji yangu nisingefanya kitu kama hicho. Sijui tunaelewana?
Sasa wewe hapo umeniitia nini kama hutaki kunipelekea gesti?
Nimekuita ili tudiscuss masuala wewe na mumeo nyumbani.
Kwa nini hujanifuata nyumbani mpaka uniitie hapa?
Ah, kwa hiyo ndo hivi.
Wewe. Njoo, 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 njoo. Sogea hapa. Huku unatoka wapi? Unataka kunichiti eh?
Hapana, hapana mpenzi wangu.
Sinaongea na wewe.
Shemeji, unataka kujibuje? Wewe unamuona anatoka na mpenzi wake, unatokea guest. Au unataka kuambia kwamba anatoka msikitini au kanisani?
Kwa hiyo kama tumebaki wawili.
Mimi nimekumisi. Tena isitoshe, wewe ni mume wangu, ndio mtu pekee wa kukata kiu yangu.
Happy. Kwani umesahau kuhusu hali yako?
Ni sawa James, lakini tunaweza tukatafuta njia mbadala.
Ni njia gani hiyo?
Tunaweza tukatumia kinga.
Sawa. Nimekuelewa.
Wewe naongea na wewe. Huku umetoka wapi na yule aliyopita hapa ni nani?
Yule dada ambaye tumepishana tu huku, tumepishana kwenye vyumba.
We, sitaki unidanganye. Mwanaume umekuwa malaya, huna hata aibu. Ninachokupa mimi kwa wewe huliziki mpaka ukaamua kutoka na mwanamke humu mbele yangu mimi nakuona hapa.
Hamna, Flora nisikilize. Sawa mpenzi wangu.
Kumbe wewe unijui eh?
Mimi sijakuchiti.
Hawa wanajeshi wenyewe wanaenda vitani wakiwa na silaha za uangamizi.
Bwana mimi sijakuchiti.
Wewe mwanaume wewe. Wewe.
Hebu achia kwanza, nina surprise yako mpenzi wangu.
Surprise gani?
Surprise moja nzuri.
Watakunidanganya tena eh?
Sikudanganya, niachie kwanza, niachie.
Lakini naomba isiwe leo. Tufanye siku nyingine.
James, leo ndo siku pekee ambayo tumebaki wawili. Haiwezi kutokea tena siku nyingine kama hii. Nijibu basi. James. James, unajua mimi sijapenda kuwa hivi. Ila mimi najua tu ni mipango ya Mungu. Mimi nikose furaha, hata ushindwe kunitimizia haja zangu za msingi. Ila kwa kuwa ni mipango ya Mungu, siwezi kumlaumu. Nimeridhika tu na hali yangu. Ila samahani, nikutakie siku njema.
Master Keys.
Sidhani kama nitapenda tena. Moyo na gomo na kata. Achani wape hadithi, wenda mkajifunza. Wenzenu tayari mapenzi yameshaniumiza. Alikuwepo nimpenda, naye alinipenda. Baada ya miaka kupita, mwenzangu akaanza jizima, amebadilika. Mwenzangu amechenjigia, anizalilisha. Siwafichi mwenzenu bado sijapona. Aiwe, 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 sijapona,
Happy. Umeona? Ndio maana nilikwambia mimi tufanye siku nyingine.
sijapona, sijapona,
Aenda kafungue mlango.
sijapona, sijapona. Hiki ndo kitabu cha mapenzi.
Mbona tunataka tuzalilishane Flora eh? Oh, watu wanatutazama hapa eh? Tunataka tuzalilishane bwana. Mimi nina surprise yako.
Sasa mimi naona namzalisha mwenzie.
Basi mama yangu, si nimekwambia nina surprise yako.
Atoa hiyo surprise nione.
Tulia basi. Subiri.
Oh.
Hii ndo surprise.
Wow.
Sawa? Wewe mati kwanza.
Wow.
Hii ya kukuchiti.
Ah!
Eh? Tulia. Sio unapenda kufokafoka tu bwana eh?
Ah, bwana.
Watu wajue, kila mtu ajue kwamba bwana eh?
Nisamee na wewe bwana.
Eh? Hii hapa ya kukudanganya kukuchiti.
Wow. Mambo si ndo haya.
Eh? Mimi sina shida kwenye pesa. Eh?
Hata mimi najua.
Sina shida kwenye pesa. Alafu usijue unakuja unanifokea fokea, kama una shida unaniambia. Eh? Sasa hii hapa ya usumbufu.
Zote zangu hizi.
Hizo zinakutosha hizo.
Wow.
Sawa.
Sasa siku nyingine sitaki urudie.
Hamna bwana. Mimi na wewe tena Flora. Na kama vipi hizo hapo wewe chukua, ziko nje ya makubaliano. Naweza tukaingia basi ndani.
Hapa tupo nje ya makubaliano, tunaweza tukaondoka.
Karibu.
Vipi, shemeji ameshafika? Maana alinipigia simu kwamba yeye anatangulia. Sasa ni mtu wa masiara sana, inawezekana ikawa Hajafika alafu kanambia amefika. Na amefika afu akaniambia hajafika. Yaani ni mtu wa masiala sana huyu bwana.
Hamna, yupo ndani, karibu.
Asante shemeji.
Shemeji.
Niambie ndugu yangu.
Kumbe ni wewe. Karibu sana.
Asante.
Naona leo umekuja kunitembelea.
Bwana,
Karibu sana shemeji.
Shemeji, sijui nitakuwa nahusika hapa kwenye mazungumzo au niwapishe kidogo.
naomba ungetupisha kidogo sababu tuna maongezi ya kiume.
Okay, jisikie huko nyumbani.
Okay. Ndugu yangu, mimi sio mkaaji.
Okay.
Kubwa lilonileta hapa ni yale ambayo tulikuwa tunajadili siku ile. Ndio tulifikia mwafaka, lakini kwa upande wangu nilijaribu kulichukulia uangalizi mkubwa sana. Niliona iko sawa. Ni kuhusu huyu Flora ambaye kwako wewe ulimpa thamani siku ile. Ni mwanamke ambaye leo hii amefanya vitendo vya aibu sana. Yaani ni vitendo ambavyo binafsi yangu imeniumiza sana. Imeniumiza sana kaka. Hivi Flora ni wa kugombania wanaume na wahudumu wa baa?
Ila shemeji, yaani hicho ndo kilichokutoa kule kwako ukaja hapa nyumbani kwangu kwa ajili ya kuongelea hilo swala? Uko serious shemeji? Yaani hilo swala kama ungekuwa unamuongelea huyu aliingia hapa ndani, namaanisha Happy. Lakini kama umekuja kumzungumzia Flora kwa mabaya hapa ndani kwangu, bado hujafanikiwa.
Ndugu yangu, nakupenda wewe, naipenda na familia yako sana. Sina dhamiri mbaya juu yako na wala familia yako kaka. Na haya niliyajua kabla kwamba nikija yatatokea yote haya, na ndio maana nikachukua ushahidi. Sasa ngoja nikuonyeshe. Maana nakwambia unaona kama mimi naingilia sana familia yako. Nini? Tazama madudu haya. Tazama madudu haya.
Shemeji, sina huo muda wa kuangalia madudu ulioweka humo. Naona siku ile kukaa kuzungumza mimi na wewe kwamba nimemudu hili swala la kuweza kuishi na wake zangu hapa nyumbani, inaonekana wewe lilikuuma sana. Na ndio maana sasa hivi hautulii, unatafuta chokochoko tu mradi kuisambaratisha familia yangu. Ule mlango umeuona pale ulioingilia ndio utakaotumia na kuomba utoke.
Unanifukuza mimi?
Toka nyumbani kwangu. Sikuhitaji.
Unanifukuza?
Utanisamehe shemeji, na kuomba utoke.
Nashukuru ndugu yangu. Unanifukuza mimi?
Toka nyumbani kwangu shemeji, toka.
Unanifukuza mimi?
Toka, sikuhitaji, toka nyumbani kwangu.
Sawa, asante, nashukuru. Nashukuru kaka.
Vipi? Mbona sielewi? Nipo ndani nasikia makelele kama mlikuwa mnagombana. Kuna shida gani?
Happy, vitu vingine havikuhusu. Haya ni mazungumzo ya wanaume.
Sidhani kama nitapenda tena,